Haleluya. Na mimi leo wanakuja watu mipango yao walio serious. Walio serious, wanaojua wanachotaka kufanya, kama Yabesi alivyofanya kitu anaelewa. Wanaoelewa wako wapi na kwa nini wanataka Mungu awatoe hapo. Na kuna mtu anaomba hata yeye yuko wapi na kwa nini Mungu anataka mtoe hapo. Hajui. Anafuata ratiba tu. Leo wamesema tupeleke mipango na anakuja. Anatoka karatasi kwa jirani anaandika andika maneno mawili matatu. Huyo hajui hata anatakiwa kutoka wapi. Huyo tumwache kwanza. Hebu mwambie jirani yako huyo tumwache. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuachane naye kwanza. Ambaye hajui anataka kutoka wapi. Analeta vitu viombewe, anataka nini? Na yuko serious anataka kutoka hapo. Yuko serious hicho anachokiomba anakitaka. Tunakwenda pamoja. Yabesi akaomba, anachokiomba anamaanisha na anajua anakitaka. Akasema sitaki maisha kutembea bila uwepo wa Mungu. Sitaki maisha kuwa nafanya mambo Mungu hayuko pamoja nao. Mungu mkono wako uwe pamoja nao. Kamalizia akasema la mwisho niondolee huzuni. Tangu mama aliponiita huzuni, huzuni imeniandama. Usikie aliomba kuondolewa huzuni akiwa hajui kwamba huzuni inamtesa. Na ile huzuni ilikuwa ni laana ya jina aliyopewa. Haleluya. Akasema Mungu, nabadilisha jina, sitaki kuitwa huzuni. Sitaki kuitwa huzuni. Naomba Mungu uniondolee huzuni. Na ili huzuni iondoke, lazima unishindie uovu, maana uovu ndio unazaa huzuni. Uniondolee uovu, usiendelee kunisababishia huzuni kwenye maisha yangu. Uniwe na maisha, unipe kuwa na maisha yaliyonyoka siku zote ninapotembea na wewe. Hili jambo mtu anatakiwa kuliomba. Moja ya mambo yanatufanya tunajaribu kwenda mbele tunarudi nyuma ni kukosa maisha yaliyonyoka. Na kuhakikishia, ukiendelea kuwa na maisha yasiyonyoka, uwe na hakika hatua zako za kwenda na kurudi kutoka hazitakoma milele. Umeelewa nilichosema? Ukiwa unadumu kuishi na maisha yasiyonyoka mbele za Mungu, uwe na hakika kwamba maisha yako unaenda hivi, unarudi hivi, unaenda hivi, unarudi hivi, hayatakoma. Haleluya. Kwenye maeneo mbalimbali, kwenye vitu mbalimbali. Bwana Yesu sasa akasema nataka niende, nikienda nimeenda. Biblia inasema huyu Yabesi Mungu akamjalia yote aliyoyaomba. Na mimi naomba maombi yangu leo na na hakika hivyo kwamba yote utakayoomba leo Mungu atakujalia kwa jina la Yesu. Yote. Yote. Na hiyo ndilo lililozaa kile kitu kinaitwa akawa mwenye heshima kuliko ndugu zake wote. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yabesi hakuitwa tu mwenye heshima kuliko nduguze. Nataka sasa nitabiri kwa jina la Yesu. Haleluya. Yabesi waliodhani kumnyima jina la ukoo ndio dawa ya kuweka chini, walijikuta ana heshima kuliko wao katika jina la Yesu Kristo. Waliodhani kumnyima mashamba ya urithi ndicho kitamfanya awe duni wao, walijikuta ana heshima kuliko wao. Waliodhani kwamba kutokumhesabu kwenye jamaa yao, kwenye familia, kutamfanya asijulikane, Yabesi akajulikana kuliko wao, akawa mwenye heshima kuliko wao. Ninatabiri katika jina la Yesu Kristo, waliodhani utakuwa chini, Mungu akafanye wakuone uko mbele yao katika jina la Yesu.
Na kutabiria hilo na kutangazia hilo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai, inawezekana ilitokea kwa Yabesi na kwako inawezekana. Naomba ipokee katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, naomba tusimame. Inua mikono yako mbele za Bwana. Anza kuona kwamba uko pamoja na Mungu. Mahali uliposimama Mungu yupo. Mahali uliposimama uwepo wa Mungu upo. Na mkono wa Mungu upo. Kuna jambo Mungu yuko tayari kufanya. Mwaka huu usione kama miaka mingine. Nisikilize vizuri ninachotaka kusema hapa. Mungu anataka kuanzisha kizazi kingine pamoja na wewe. Kuna vizazi namna vilivyo haviendi popote, na katika vizazi visivyoenda popote, Mungu anachagua mmoja kuanzisha kingine. Mungu alipoona mwaka fulani vizazi haviendi popote, aliamua kuchagua Nuhu akaanzisha kizazi kingine. Mungu anafanya kitu kwa watu, na kusikia rohoni kuna kitu kinatokea, kuna vizazi vingine vinazaliwa hapa kutokana na watu waliokuwa mahali. Umekuwa kwenye jamaa, familia isiyoenda popote. There is a new generation beginning today from you, katika jina la Yesu Kristo. Kuna kizazi kingine kinaanzia kwako katika jina la Yesu. Mungu akasema, Nuhu njoo, watu hawaendi popote, nataka nianzishe kizazi kingine kutoka kwako. Wakaongezeka, wakaongezeka. Mungu akaona tena kuna watu hawaendi popote, akamwambia Abrahamu, toka kwenye nchi ya baba yako na ya mama yako, njoo twende nikuonyeshe mahali ambapo nitaanzisha taifa lingine kutoka kwako. Kuna taifa liendi popote, njoo Abrahamu nikuonyeshe sehemu, nataka nianzishe kizazi kingine pamoja na wewe. Abrahamu akaondoka na Mungu akaenda kuanza kizazi kingine. Na ni kwa namna hiyo hiyo Yabesi alikosa kizazi kinachomtambua. Mungu akamwambia Yabesi, njoo hapa, nataka nianzishe kizazi kingine katika jina la Yesu. Yabesi akanyanyuka akaenda mbele za Bwana, na kupitia Yabesi kikaanza kizazi kingine. Na leo kuna watu ninawaona wako mahali hapa, kupitia wao Mungu anaanzisha kizazi kingine. Walikuwa kwenye vizazi visivyoenda popote, visivyosogea mbele, visivyosonga mbele, visivyoinuka, visivyo na mtazamo. Mungu anaanzisha kizazi kingine. There is a new generation starting from you katika jina la Yesu. Ramashaka. Kuna kizazi kinaanza. Kuna kizazi kinaanza. Kilivyoanza kwa Nuhu kinaanza. Kilivyoanza kwa Yabesi kinaanza. Kilivyoanza kwa Abrahamu kinaanza. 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 Kizazi cha Yuda kilikuwa kama kimekosa mwelekeo, watu wanakufa, watu wanakufa. Mungu akaamua akaanzisha kizazi kingine, akatokea Peresi. Mungu akamwambia kupitia wakunga, umetoka kwa nguvu, mambo ya nguvu yatakuandama. Kizazi kikaanza, na kupitia kizazi hicho Yesu Mwokozi akazaliwa. Maana ni kizazi cha Peresi kilizaa wafalme Daudi na wafalme wote waliofuata kilitoka kwa Peresi mpaka Yesu Kristo alitoka kwa Peresi. Na baada ya hapo Mungu akaona dunia haiendi popote, akamleta Yesu Kristo akasema, na kizazi cha Adamu hakisogei, kizazi cha Adamu kuna mahali hakiendi, nataka kianze kuanza kizazi kingine kupitia Yesu Kristo. Kizazi hicho kinaitwa kanisa. Mungu akaanzisha kizazi tena kupitia Yesu Kristo kinachoitwa kanisa. Mungu anazalisha vizazi vipya. Vizazi vikikosa dira, vizazi vikigota, vizazi vikikosa ndoto, vizazi vikikosa maono, vizazi vikikosa connection ya kiroho, Mungu anazalisha kizazi tena kupitia watu walio tayari. Mungu anazalisha, anaanzisha kizazi kingine katika jina la Yesu. Sema Bwana Mungu, na mikono, sema Mwenyezi Mungu, Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ujumbe wa siku ya leo. Asante kwa neema ya siku ya leo. Asante kwa kunitambua. Maeneo mengi sikutambulika, lakini wewe umenitambua. Nina maeneo ambayo sikuheshimika, lakini wewe umeniheshimu. Nina maeneo mengi nilidhulumiwa, lakini wewe unanipa nimedhulumiwa, unanipanulia mipaka. Nina maeneo mengi nilihuzunishwa, lakini unaniondolea huzuni katika jina la Yesu. Lakini kubwa sana nalipokea, napokea kwa chimbuko. Sema kwa sauti ya imani, napokea kwa chimbuko la kizazi kilichobarikiwa, la jamaa iliyobarikiwa, la jamaa inayotembea na Mungu, jamaa inayoishi na Mungu, jamaa ambayo Mungu hataiacha, jamaa yenye kibali kwa Mungu, jamaa yenye baraka za Mungu. Nakubali kwa mwanzo wa jamaa ndani ya ukoo wetu, jamaa yenye mkono wa Mungu usioondoka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu akufanikishe jina la Yesu, akupe nafasi katika jina la Yesu, akuinue katika jina la Yesu, akubariki katika jina la Yesu, akupe kibali na upendeleo katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, naomba waimbaji waje mahali hapa. Imbe kwa Rimo Shakai Rindora Basakai.
Kwa sababu ya idadi ya watu siwezi kuombea peke yangu, nitaungana na timu hii kuombea wengine wote. Amen. Hayo niliyosema ndio ya msingi. Amini katika hayo, amini uhalisia wa hayo, na mimi kuweka kwangu mikono na kuombea itakuwa ni uthibitisho wa hayo, lakini lazima uamini hayo niliyosema. Yalitokea kwa Yabesi na kwako pia yatatokea. Nikiwa nina wakabidhi familia hii ya mtumishi wako kwa ajili ya mipango waliokwisha kuiweka kwa ajili ya mwaka wa 2024. Mengine ni maombi wanakuomba uwatendee, mengine ni mipango na mengine ni malengo walionayo kwa ajili ya wao wenyewe kuyatimiza na kuyatekeleza. Na miongoni mwa hayo yapo yatakayohitaji fedha, yapo yatakayohitaji nyenzo mbalimbali, yapo yatakayohitaji connections na network za watu mbalimbali ambao watakuwa watu watakogeuka kuwa rasilimali kwao kwa ajili ya kuwavusha na kuwatengenezea mazingira ya kuweza kuyatekeleza na kuyafanikisha. Yote hayo na kwa mahitaji hayo nayasogeza katika mikono yako. Ninaomba Bwana uyaone kama ilivyoandikwa katika vitabu hivi, ukayaone moja baada ya lingine, ukawatimizia yote watakapohitaji fedha, ukawape neema ya watu pale watakapohitaji watu, ukatengeneze fursa na mazingira pale ambapo watahitaji kuona fursa ulizoandalia kuyafanikisha. Neema yako iwe pamoja nao na wakafanikiwe, na sadaka walioitoa kwa ajili ya kuunganisha na maombi haya nayo pia ipokee, ukairidhie katika hiyo, ukaendelee kuwabariki Bwana. Nami katika mamlaka na madaraka niliyopewa ninawabariki. Nendeni mkafanikiwe na yote mliyokusudia yakatimie mbele zenu na mikononi mwenu, katika jina la Bwana Yesu, amen.
You are all that matters. You are all that matters. Oh, eh, oh. You are all that matters. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. Nanya mana sasa. What would I live for if I don't have you in my life? What would I gain You take the Holy Ghost.
What would I become of me if I didn't see your light?
What would have been said of me?
If you didn't hold my hand?
Now I've come to realize
that you are all I have.
You are all that matters. You are all that matters. Hey, I'll put you in front of my melody. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters.
Wetu. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumekuamini mkono wako kutembea pamoja na sisi mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Tumekuamini kutupa raha na kutupa amani katika mambo yetu yote kama ulivyosema katika mwaka huu. Na kwa sababu tumehudhuria mbele zako tukiwa na mipango ya mambo ambayo tunataka kuyafanya na kuyatekeleza kila familia, na katika hiyo ukatupe raha, ukatupe amani. Lakini tuna sadaka hii ambayo tunaisogeza mbele zako kwenye madhabahu yako kwa ajili ya kukushukuru, lakini kwa ajili ya kuambatanisha na maombi ambayo tumekuja nayo mbele zako, ambayo Bwana nataka nikabidhi na kuihudhurisha mbele zako na kuomba kuziridhia sadaka hizi zote kwa ajili ya heshima ya jina lako. Baba, ukamkumbuke kila mmoja, yeye pamoja na sadaka yake, ukamtimizie maombi yake yote katika jina la Yesu tuseme amen. Amen.